Harmonize ni mnafiki. Ile tukio yani sijaambiwa na mtu, nimelishuhudia live. Harmonize kaja kwa kuchelewa kwanza. Sijui unaelewa. Alivyokuja kwa kuchelewa ametegemea labda atapata ile attention. Huwezi kupata attention kwenye Diamond yupo.
Yaani alitega makusudi kwamba nichelewe chelewe.
Yes, Diamond kasha kutana mimi nitakuja kwa kuchelewa nitapata attention. Alivyokuja hata wanakijiji wa Morogoro hawajajua kama Harmonize kaja. Sijui unaelewa. Salama amekaa zake ana huzuni ya msiba, kaanza kusalimia watu, kamletea mkono. Wewe ungemsalimia
Tushakutana kwenye birthday, tushakutana benki.
kwenye benki hamjasalimia, lakini kamkuta kwenye msiba kaona sasa yani hapa kiki ishakosekana. Yani sisi kiki kama hata nimekuja kwenye msiba, natumia nguvu gani, natumia plan B ipi ili nionekane at least kama na mimi nimekuwepo nini Morogoro kwenye msiba. Ikabidi ampe nani mkono. Kumbuka jamaa aliwahi kuumwa corona, alivyoona ule mkono akafikiri labda corona tena inakuja. Ndio maana akafanya nini? Kautupilia mbali, hajataka shobo. Nani Diamond aliwahi kupeana mkono na Alikiba, Alikiba kampa.
Akukunja hivi akampa kiwiko.
Kwa hiyo yani anaingilia nyayo zile zile, nyanza zile zile za nani? Za Diamond. Anakopi muziki, anakopi mavazi, anakopi sauti, anakopi kiki. Kuwa wewe kama Harmonize, acha kukopi. Yani kila kitu ni Simba, kila kitu ni Diamond. Inaboa, inakera.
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 Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, tafsiri ni chocho ya jicho la uswazi. Leo tunapenya kwenye chocho ambayo tunafika mpaka kwa brother wetu wa kuitwa Aristote. Sawa vikao. Uko poa bro?
Unapenda umbea sana wewe.
Hamna habari zenyewe za mjini, sasa inabidi twende nazo hivyo hivyo.
Yaani umenitafuta mpaka ukanipata. Niambie.
Wiki nzima tunasakana.
Majukumu kwa sababu lazima nitafute hela. Alafu hapa mjini ukiwa na jina alafu usiwe na hela unaonekana zezeta tu. Ndio maana na fight kutafuta hela. Yes.
Tunapiga kelele sana afu watu wakikuona wanasema yani anaongeaga alafu ndo huyu.
Amna, inakuwa sio. Na ndio maana muda mwingine ukinitafuta nakwambia niko busy, napambana kutafuta hela. Nikiwa niko free ndo kama hivi tunaongelea ya mjini hivyo.
Mjini bwana kuna mambo mengi sana ambayo yametokea wiki mbili hizi, wiki moja hii hapa. Nikasema sio mbaya tukia discuss pia na Aristote vikao, tukaweka kikao kifupi. Bwana, kuna ndoa ya dada yetu wa kuitwa Esma Platnumz imepita juzi hapa, tunaona kelele zimekuwa ni nyingi. Mara oh, anaolewa mke watatu. Oh, bwana mwenyewe mbona kama vile kamzidi umri. Oh, bwana mwenyewe mbona kama hawaendani. Kelele ni nyingi wana Instagram. Hii ndoa kwanza ya Esma Brother Aristote.
Amna ndoa ile mimi nimeibariki, mimi nimeona kama si okay. Esma amefanya maamuzi mazuri kwa sababu ndoa ni kitu cha baraka. Sijui unanielewa. Na kuolewa mke wa tatu, wa nne, wa tano au sita, hiyo ni kitu cha kawaida kwa Waislamu. Kinachojiri tu au kinatakiwa labda mume wake awe na kipato cha kutosha cha kuwaridhisha na nguvu za kiume za kutosha. Unaelewa? Kama amekamilika kila idara, Esma kuolewa na mume wake wanatengeneza maisha ni kitu cha kawaida hicho. Mimi nimebariki hicho kitu kabisa. Na harusi inakuja soon, mimi nitahudhuria kwenye harusi.
Kumbe tulionjeshwa tu, bado kuna shughuli kubwa.
Yeah, yes. Yule ni star, hatakiwi kufanya vitu chini chini. Ile ilikuwa tu just kuvishana pete, lakini kwenye harusi hivyo. Kwani umeona Diamond alikuwepo kwenye kuvishana kwenye pete?
Hatujaona.
Simba lazima abariki kwenye harusi, lazima Simba atahudhuria. Tusubiri mengi yanakuja, lakini pale ni yani nime appreciate Esma akafanya kitu kizuri.
Wale wanaompigia kelele sasa dada yetu Esma unawaambiaje?
Amna, zile ni kelele tu kwa sababu sio kila mtu anayetaka mafanikio ya mtu mwingine. Kuna watu walikuwa wanafurahia kile kitendo kenye leo wako na Petimani, kesho wamerudiana, wamerudishana leo, ikawa kama vile series kama movie. Lakini sasa kama Esma ameona nimechoka na series, nimeamua sasa hivi nione maisha yangu, kaamua kuolewa. Mimi naona it's okay, nimefurahia hicho kitendo, ni vizuri.
Nampongeza kabisa Esma Platnumz. Esma Platnumz amefunga ndoa siku ya kwanza ya pili tukaamka na msiba wa mke wa brother wetu Bostale. Msiba ni msiba ambao umewagusa watu wengi sana. Naona pia ulishiriki sana kwenye mazishi ya kumpumzisha Shami. Msiba ulitokea vitu vingi bwana. Habari zikawa nyingi sana mjini. Oh, huyu alikuwa na mahusiano na Diamond, kwa nini asiende hata msibani na wakati alikuwa rafiki kabisa Babu Tale? Huyu sijui nani, Wema Sepetu.
Amna, sio kila mtu mwenye ana mahusiano na Diamond au mtu mwenye yuko karibu na Babu Tale lazima angehudhuria kwenye msiba. Inategemea msiba umefika, ule mtu ana majukumu ya aina gani. Sijui unaelewa. Labda utakuta labda Wema alikuwa na majukumu siku hiyo, Lakini lazima ule msiba utakuwa umemgusa, lakini sio lazima mpaka aende kule kijijini kwa Babu Tale. Tulienda tunatosha. Sijui unaelewa. Watu wengi hawajaenda, Gigy Money hajaenda, Wema hajaenda, Irene Uwoya hajaenda. Sijui unaelewa. Wasanii wengi hawajaenda, lakini walikuwa na majukumu mengine, na sio kama msiba hujawagusa, umewagusa. Unanielewa? Na kuna wengine wanaweza kuwa wameenda kiunafiki, wakazidiwa na watu wenye wamebaki manyumbani. Unanielewa? Hivyo.
Yaani mtu anaweza akawa hajaenda lakini moyo wake ameumia sana kuhusu kifo cha Shami kuliko.
Yes, na kuna mwingine kaenda lakini kaenda kiunafiki. Hivyo.
Sawa, hapo hapo kwenye kwenda kuna ambaye ameenda kwa kuguswa na kwenda kinafiki. Tumeona kwenye safari ya watu ambao walienda Morogoro kumpumzisha Shami, tukio ambalo lilichukuliwa na watu wengi sana na likazungumziwa. Boss SallamSk na Harmonize kupeana mkono, alafu Boss Salam kama akawa busy hivi na simu. Ulikuwepo Morogoro Aristote, ile tukio yale mazingira kwanza lilivyotokea, kwanza mazingira pale msibani yalikuwaje?
I say, kwanza lile tukio mimi nimelishuhudia live bila chenga. Mimi sijaliangalia Instagram.
Ulikuwa karibu kabisa.
Yaani mimi nimelishuhudia vizuri sana.
Hebu tupejezee sasa.
Yaani before and after lile tukio yani sijaambiwa na mtu. Nimelishuhudia live. Harmonize ni mnafiki. Harmonize ni mnafiki.
Mnafiki.
Na unafiki wake unamharibia vitu vingi. Nikurudishe nyuma before. Kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa na party ya birthday pale Element.
Ilikuwa birthday ya Jembe ni Jembe, manager wake.
Yes, unakumbuka eh? Salam kaenda pale. Alivyoenda pale nani yeye Harmonize alivyomwona Salam kaingia akafanya nini? Katoka. Katoka kwenye nini? Kwenye shughuli. Isitoshe Salam kapotezea, kaona labda ni utoto tu. Imeenda, wamewahi kukutana benki. Mzie kuingia tu benki wamekutana, kamsalimia, Harmonize kavimba, hajamsalimia.
Salam ndo alimsalimia Harmonize.
Yes, siku zote ule mkubwa dawa. Unaelewa? Harmonize kafanya nini? Kavimba, kampotezea. Ikaenda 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 ikaenda. Sijui unaelewa. Kwa hiyo panapokuwa labda sehemu kama hamna kamera. Unaelewa? Salama kutaka kuwa karibu na Harmonize labda kumsalimia kujuliana hali, Harmonize anafanya na vimba. Sasa kilichotokea sasa yani kwenye msiba wa mke wa Babu Tale kijijini kwao kule. Harmonize kaja kwa kuchelewa kwanza. Sijui unaelewa? Alivyokuja kwa kuchelewa ametegemea labda atapata ile attention. Huwezi kupata attention kwenye Diamond yupo.
Yaani alitega makusudi kwamba nichelewe chelewe.
Yes, Diamond kasha kutana mimi nitakuja kwa kuchelewa nitapata attention. Alivyokuja hata wanakijiji wa Morogoro hawajajua kama Harmonize kaja. Sijui unaelewa.
Watu wamebaki na huzuni zao.
Yes, yani kama ule msiba yani watu hawajajua kama Harmonize kaja. Hata mic hajapewa, sijui ongea maneno mawili matatu hajapewa. Alivyofika sijui unaelewa, hajafika basi angekuwa hata na busara aende kwa Diamond wala salimia watu waliowakuta pale, palikuwepo na viongozi kibao. Sijui unaelewa, viongozi wa nchi walikuwepo pale. Awasalimia lakini kavimba. Kaenda kamkuta nani pale Salama amekaa zake ana huzuni ya msiba, kaanza kusalimia watu, kamletea mkono. Wewe ungemsalimia
Na tushakutana kwenye birthday, tushakutana benki.
kwenye benki hamjasalimia, na akili kamkuta kwenye msiba, kaona sasa yani hapa kiki ishakosekana. Yani sisi kiki kama hata nimekuja kwenye msiba, natumia nguvu gani, natumia plan B ipi ili nionekane at least kama na mimi nimekuwepo nini Morogoro kwenye msiba. Ikabidi ampe nani mkono. Kumbuka jamaa aliwahi kuumwa corona, alivyoona ule mkono akafikiri labda corona tena inakuja. Ndio maana akafanya nini? Kautupilia mbali, hajataka shobo.
Kasikia oga Salam.
Kasema virus hii inakuja, siwezi kabisa. Siku zote nimempa mkono amekataa, leo hapa kwenye msiba analetea mkono. Kau flash. Sijui unaelewa. Kwanza anatakiwa ashukuru Mungu ule mkono kukataliwa, umemfanya hata Harmonize yani asikike kama alikuwa wapi? Kwenye msiba alikuwa asikiki kabisa. Isingelikuwa mkono yani mtu asingejua, mtu yote asingejua kama Harmonize kafanya nini? Kaja kwenye msiba. Unanielewa ninachokwambia? Kwa hiyo amshukuru yani amepewa kiki pale. Kwa sababu yani Harmonize anatakiwa ajirudie. Kwanza kila kitu ana copy. Kumbuka before tena Diamond aliwahi kupeana mkono na Alikiba, Alikiba kampa.
Akukunja hivi akamba kiwiko.
Kwa hiyo yani anaingilia nyayo zile zile, nyanza zile zile za nani? Za Diamond. Anakopi muziki, anakopi mavazi, anakopi sauti, anakopi kiki. Yani anatakiwa management ya Harmonize ikae na Harmonize pembeni, mwambie kama acha kukopi, unakopi too much. Sijui unaelewa? Kuwa wewe, vaa Harmonize wako, kuwa wewe kama Harmonize. Acha kukopi. Yani kila kitu ni Simba, kila kitu ni Diamond.
Inaboa, inakera.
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 Brother Aristote, kwa hiyo tafsiri ni kwamba Sallam hakutaka unafiki. Sallam alitaka kuonyesha kwamba yeye kweli kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea benki wapi kwenye birthday kipo sahihi.
Yes.
Yeah.
Yes, ndio alichotaka kukionyesha pale, kwa sababu Salah hana tatizo. Ule jamaa ana tatizo. Ushawahi kumsikia na matatizo na mtu? Harmonize ana matatizo. Sijui unaelewa. Na Harmonize kwa hii style yake anayoenda hawezi kuja kukava wala akampindua Diamond. Sijui unaelewa. Hata Diamond akifa leo, kesho, kesho kutwa, Harmonize hawezi kuwa kama Diamond. Kanumba amekufa, kwani Ray amechukua nafasi ya Kanumba?
Hajachukua. Kanumba bado Kanumba.
Yani Simba ni Simba, Diamond ni Diamond. Unanisikia bro? Kwa hiyo Harmonize yani kasha feli kwa kifupi, kasha feli.
Kuna video clip niliiona siku moja Instagram bwana, ina trend sana. Inamuonyesha Babu Tale akiwa anazungumza, anasema mimi niliwaambia bwana Harmonize anadharau. Alafu kuna background ambayo inasikika ya sauti ya Simba. Anasema mimi nilikuambia ukakataa. Kwa hiyo inawezekana kweli Harmonize hata kwa Diamond hawana mahusiano ya kuongea na kutokana na Harmonize kuwa na dharau.
Diamond siku zote unajua Diamond hawezi kuficha hisia zake. Diamond akikukubali anakukubali. Kama Diamond anakukataa anakukataa, hawezi kuforce, hawezi kujificha kabisa. Diamond akikukubali hata akikuona tu anatabasamu. Ndio alivyo Diamond. Ana roho ya dhahabu na ndio maana kaitwa Diamond. Harmonize ni mnafiki. Nishakupa matukio yake anayoyafanya ni mnafiki. Na kena na wewe mnafiki, muziki utamshinda. Atarudi kwenye mawe. Sijui unaelewa? Ajirekebishe.
Ajirekebishe.
Yes.
Story nyingi ni kwamba Harmonize pia mama ndo anayemweka mjini. Yaani jeuri nyingi anaipata kutoka kwa Sara. Eti ni kweli siku tukimwona Sara pale pap amejikataa, tutegemee pia kumuona Harmonize akipotea.
Yaani anayemweka mjini ni ndio anayejua. Mimi siwezi jua kama ndio anayemweka mjini au ni nani anayemweka mjini. Sijui unaelewa. Mimi naongelea kitu kinachojiri, kitu nachokiona. Anayemweka mjini ndio anayejua. Mimi sijui kama anaweka mjini na nani, sijui nachokijua yeye anafanya kazi, anafanya muziki, muziki unalipa, YouTube inawalipa, shows zinamlipa. Hivyo swala la kusema kama Sara ndo anamweka mjini, mimi silijui hilo. Yes.
Sawa, cha mwisho brother Aristote, sikuchoshe sana. WCB Live umekuwa nao familia yako kwa karibu sana. This time tupo na kijana wetu anaitwa Zuchu. Mmoja kati ya kijana wa moto sana. Zuchu, safari yake ya kimuziki na jinsi ambavyo ameachia project zake kwa muda mfupi, unamuonaje na safari yake ya kimuziki?
Bro, unajua maswali mengine unaniuliza labda kama vile unanipiga starter tu kama unanitekenya. Huwezi kuwa karibu na WCB, huwezi kuwa karibu na Diamond alafu usiperform vizuri. Sijui unanielewa? Lazima perform vizuri. Wangapi walikuwa hapo WCB walivyotoka wamezima? Watangazaji wangapi wametoka na mbwembwe sasa hivi hatuwasikii hata tena kama walikuwa watangazaji. Bro, achana na Diamond. Yaani unatoka kwa mama na kuangalia tu lakini unazima. Ni wangapi? Sitaki kutaja majina. Washazima siwasikii tena. Wamebaki kama wahenga, wanatoa tu mistari tu ya wahenga wahenga. Sijui unaelewa, lakini hawasikiki tena, hawasikiki mjini. Achana na WCB. Diamond muri wa moto bro.
Baba yao. Neno la mwisho kwa Mama Dangote ambaye tunaamini kila tunachokiona kwa Diamond, Mama Dangote yupo nyuma.
Yes.
Neno la mwisho kwa Mama Dangote.
Yes, labda niseme Mama Diamond anamfunda vizuri Diamond. Anamshauri vizuri Diamond. Na ndio maana Diamond mpaka leo hii hapa anasimama imara. Diamond hajatetereka na chochote. Mama anamwambia acha hichi, fanya hivi, fanya hivi. Mama siku zote hawezi kumshauri mtu vibaya. Mama Diamond big up kwake kwa sababu ni mama mlezi, mama mwenye akili, mama mwenye upeo. Yani sijui unaelewa, anamudirect vizuri, mwanangu fanya hivi, fanya hivi, na mwanae anafanya nini, anamsikiliza mama. Na ndio maana mpaka leo baraka za mama, na ndio mpaka leo Diamond anafanya nini? Ataendelea kuwasumbua sana.
Atasumbua.
Atawasumbua sana.
We Aristote.
Vikao mtakaa sana bro.
Tutakaa sana vikao.
Sana.
Bro, sikuchoshe sana, mimi nakushukuru kwa haya ambayo tumediscuss. Mwezi wa 6 tu huu ambao tunaufunga mwaka, tunakwenda kupoteza mwaka 2020. Mipango yako inaenda kama vile ambavyo Mungu ulimuomba.
Yes, kwa kweli mimi nasema inaenda. Nikisema iendi ndakuwa labda ndakuwa mnafiki. Kwa kweli Mungu ananisaidia, kile anachokifanya kinaenda. Familia yangu niko okay, biashara zangu ziko okay, mimi mwenyewe niko fit. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Na tunaona sasa hivi serikali yetu imepambana na swala la corona. Corona imepungua 90%. Sasa hivi tuna enjoy bila barakoa. Big up sana kwa waziri wa afya yani na rais wetu Magufuli, yani wanafanya, yani wako vizuri, wako straight, sisi wananchi yani tuko safe. Kwa hiyo tukiendelea kuwa safe kiuchumi, kipesa, sijui unaelewa, kimaendeleo, tutafanya mambo makubwa.
Yes.
Nakushukuru kwa time yako.
Karibu kwenye ulimwengu wa kuja kutofautisha ARISTOTE.
Ewe ARISTOTE.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.